Ambao nimeshausema, twendeni kwenye uchaguzi. Najua kila mtu ana mpenzi wake, tutakuwa vipande vipande mpaka pale tutakapomaliza uchaguzi, lakini twendeni baada ya uchaguzi turudi tuwe wamoja. Nongwa za uchaguzi zile zote tuziacheni nyuma. Atakayepata ndio Mungu amemwandikia. Uongo kweli? Atakayepata ndio Mungu amemwandikia. Kwa hiyo wewe utakayekosa isiwe pango, isiwe nongwa. Twendeni tukarudi tuwe wamoja. Hata mimi nikikosa sitoweka nongwa. Tutaenda tutapambana tukipiganie chama chetu.
Tunapambana ushinde hivyo.
Tukipiganie chama chetu. Kwa hiyo isiwe nongwa. Tukimaliza uchaguzi wa viti maalum, twendeni turudi tuwe wamoja, tushikamane kupambana juu ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini jengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ambalo nilisema niseme jana pia kwenye baraza la dharura nilizungumzia UWT mkoa na nadhani mpaka wilaya, hatuna miradi ambayo inatuingizia. Uongo kweli? Bado tunategemea wabunge na wawakilishi ndio kuendesha shughuli zetu. Uongo kweli? Sasa hili nalitupa kwenu na nalitupa kwenu UWT mkoa. Hii nadhani sijui mara ngapi nasema UWT mkoa na wilaya zake. Twendeni tukabuni miradi ambayo itatuwezesha kuendesha shughuli zetu za jumuiya.
Nimepokea.
Mnapokuwa na miradi ndio mnapopunguza tegemezi. Mnapokuwa mnategemea sisi, na sisi tunapowapa ndipo tunapowaendesha kama remote. Lakini nyinyi mkiwa na miradi yenu inawaingizia, na nyinyi ndio mtaamua nani mnamtaka na nani hamumtaki. Lakini kwa hivi sasa inakuwa ngumu kwa sababu nyinyi ndio mnatutegemea sisi. Sasa mimi nataka, pamoja na kwamba naondoka na miaka yote iliyokaa hamna juto ambayo najutia kama kuwa UWT mimi naondoka haina mradi. Sasa nawaachia homework, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkabuni miradi. Mimi niko tayari kuanza kuwapa milioni 50 sana. Twendeni tukafanye kazi wanawake, kwa sababu kama tunavyoambiwa wanawake jeshi kubwa, ushindi lazima. Kwa hiyo sisi ndio tuna kazi ya Dr. Mwinyi na sisi ndio tuna kazi ya Dr. Samia. Kwa hiyo twendeni tukafanyeni kazi kuhakikisha chama hichi kinabaki kuwa kimoja, lakini pia kuhakikisha ushindi wa marais wetu wawili unakuwa mkubwa sana. Na uzuri wake sisi kusini ndio watu ambao tunategemewa. Kwa hiyo tusivunje ule uaminifu ambao tumeaminiwa, lakini tusivunje nini niseme? Tusivunje hisani ambayo chama chetu imekuwa inatufanyia. Wanasema tuna ule msemo wanasiasa, tunakopeshwa hisani tunalipa. Kwa hiyo tumekopeshwa hisani na marais wetu wawili kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mahospitali tunaona, mabarabara tunaona, kila sekta wamegusa, maji yamezidi kuwa yanapatikana Zanzibar, alimradi kila sekta imeguswa. Barabara mpaka Charawe tunajua
Na mpaka usi.
na mpaka Usi. Kwa hiyo turudishe hisani kwa marais wetu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Lakini jengine ninachotaka kusema kwamba uchaguzi sio kuchagua tu, uchaguzi na kunini? Kuchaguliwa. Kwa hiyo kama sisi wanachama na wanawake tuna haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaasi sana wanawake wenzangu, jipimeni. Mimi kila siku nasema lazima tujipime. Na mimi safari yangu nimekuwa nikijipima kila wakati, kwa sababu nilianza vijana, nikakaa nikasema nafikiri sasa UWT naiweza, siendi kulumbana na kina mama, nikaingia UWT. Na sasa hivi nasema nafikiri jimbo naliweza. Na ndio maana nimeamua kuingia kuomba ridhaa kuingia jimbo la Makunduchi. Kusini oye! Kusini oye! Mpo tayari?
Tupo tayari.
Na sina wasiwasi, najua hata sasa hivi wako mbele, lakini filimbi inapolia tunaenda kukaza mwendo. Uongo kweli?
Mtoto akibebwa hutizama kisogo cha mama yake. Ametizama kisogo cha mama yake. Mheshimiwa Wanu amekaa katika mkoa huu kwenye jumuiya ya vijana, akaondoka kwenye jumuiya ya vijana akaja jumuiya ya kina mama. Alikaa kwenye jumuiya ya vijana kuhusu mkoa wakati ule na umri ulikuwa unaruhusu awepo katika jumuiya ya vijana. Alipoona jumuiya ya vijana imeniacha, akaona hapana, kijana nimeondoka, nende wapi? Nende kwa mama wenzangu. Amekuja katika mkoa wetu jumuiya ya kina mama, tumekaa naye vipindi viwili, tunamshukuru. Amefanya kazi nzuri iliyotukuka, ametuheshimisha, ametusaidia, ametushauri, ametupa maelekezo mbalimbali hadi hii leo. Na sisi kusema kwa tunalia machozi ya samaki ndani ya bahari hatuyaoni, lakini tunalia kwa upendo, tunalia kwa imani kabisa, na tunaamini hakuna kisichoshindikana. Mwenyezi Mungu akimjalia siku ya kuchukua fomu yake ile Mwenyezi Mungu aifanyie wepesi, tangu anainyanyua mpaka anaijaza, usiwe na kipingamizi chochote katika safari ile hadi kieleweke. Kina mama we.
Kwa kuja, lakini kipekee nikupongezeni kwa mashirikiano ambayo mmetupatia katika kipindi chote cha uongozi. Hizo sifa zinazosifiwa mkoa wa Kusini, basi si sisi peke yetu, bila mashirikiano yenu hizo sifa mkoa wa Kusini zisingekuja. Kutokana na mashirikiano yenu na mapenzi yenu kwetu, basi mkoa wa Kusini umekuwa uking'ara. Kama mtakumbuka, kuna kipindi mkoa wa Kusini ulikuwa kila pahala unasema vibaya. Tukafika pahala tukatafakari, tukaongeza mashirikiano, tumefika pahala sasa hivi mkoa wa Kusini unasemwa vizuri.
Ninachokiomba jamani wajumbe, mshikamano huu na ushirikiano huu kama alivyosema Mheshimiwa Matatu, na bila ya nyinyi huu mshikamano usingeweza kudumu, bila ya nyinyi huu mshikamano usingekuwepo. Haya ni mashirikiano baina ya nyinyi na sisi. Kwa hiyo tuombe jamani, mshikamano huu uendelee. Tukija.
Wengine ndio mpaka tukachukue fomu, ndio tukajulikana huyu na nani mpaka turejeshwe. Kwa hiyo sasa hivi tunabana kimya mpaka tu maana kuna mambo ya kurejeshwa kwanza. Kwa hivyo hawa wawili ndio ambao tunakwenda kuwaombea kura. Kwa hivyo tuwaombee kura, lakini tuwaombee dua kwa sana. Tuwaombee dua kwa sana. Lakini pia tumuombee dua Mheshimiwa Wanu ambaye leo kaja kutuaga hapa kwa ajili ya kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo zaidi kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie aende salama, akaende kutekeleza majukumu yake kwa vizuri sana kama alivyokaa na sisi huku. Kwa hivyo na kule pia akakae, ndiye pia atakuwa mjumbe wake huko. Kwa